Ya, ni siku ya dabi. AFC Leopards dhidi ya Gor Mahia katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Unaweza kuona wamefika kwa wingi kweli kweli kwa ajili ya kushuhudia pambano hili, debi la 98 katika Jamhuri ya Kenya. Wow. Vipi mtu yangu bana?
Mzuri sana.
Dabi inakuwaje leo hii?
Leo dabi kwa mara 98 minutes, 98 match.
Ehe.
Leo tunakutana nao, nafurahia, lakini leo tunaona tunashinda FC.
Leo mnapata ushindi.
Leo tunapata ushindi.
Unazungumziaje sasa ligi ya Kenya yenyewe na labda pengine FC ifanye nini ndio iweze kurejelea hali yake ya zamani ya mataji?
FC kitu ya kwanza ifanye kwanza ni irudiane, yani urejesho, yani matimu wa team build up. Alafu tena tuangalie ni striking. Striking tuko na shida kidogo.
Wow.
Yeah, na goalkeeping, lakini Ingwe naitakia kila la heri.
Sawa sawa. Ingwe, yani nebo hiyo.
Ndio hivyo sasa.
Asante sana.
Shukran.
Yes. The ladies team, they were playing Gor Mahia ladies. We won 1-0. That match was played in Ruaraka. Yeah. So by the time this derby was kicking off, we had already 3 points from the other side. So winning this derby to me is wonderful, just out of this world. Because it's my first derby as the president of the club, and coming out with 3 points is wonderful to me. And the boys are also in an upbeat mood. Yeah, they have been training. They know they are now starting to understand what a derby is.
How important is this win for mentally for them, especially because they have been shaky a bit? How important is this?
Yeah, it's quite important because you look, when you are coming into the derby, you are around five, I think 5 points behind Gor Mahia. So right now we have cut it to 2 points. So to us, it's a plus, yeah, as we build to the next match. Yeah, and winning derbies, we now have the bragging rights as we speak right now. So before we meet them again, the bragging rights are ours.
Ya, hamjapoteza kwenye debi kama wachezaji na sasa kwenye ofisi. Hili unazungumziaje mzee? Manake ni ndani na nje.
Ni history ndani na nje, kwa sababu hata wakati mimi mwenyewe nacheza soka, huko kweli sijaipoteza against Gor Mahia.
Ehe.
Ndugu pia mwenyewe ni coach pia hajaipoteza. Kwa hivyo ni vijana tuliwaambia sisi tangu tuanze kucheza soka mpaka hapo penye tumefikia hajaipoteza dabi, na kwa kweli wameweza kufanya ukweli, wameweza kufanyia ukweli katika dabi leo.
So tarajia nini? Manake saizi karibu timu 3, 4, 5 zina tofautiana kwa tofauti alama 1, 2, 3. Kwa hiyo matarajio yenu ni yapi haswa?
Material hii ishaisha, to us this is history for now. Na sasa tunafikiria sasa next game itakuwa namna gani. So sisi tuna prepare mechi baada ya mechi. So our next match ndio vijana saizi wafikirie nini tutafanya next. So nimewaambia tafadhali, ishaisha history, tufikirie the next match, kwa sababu hatuwezi anza kufikiria game zile zingine. We deal with one match at a time.
Unapobeba ubingwa mara ya mwisho 98, Sunday Kayuni umeongea naye ili kwa ajili kunyosha njia mzee?
No, Sunday Kayuni alikuwa kocha wangu kwanza, ndio jambo ambalo nafahamu kwanza mkumbuke. Wakati tunabeba ligi 1998, Sunday Kayuni alikuwa kocha wangu. Na si ati kwamba sijakuwa nikiongea na Sunday. Sunday Kayuni nimekuwa nikiongea naye wakati nacheza soka langu Tanzania. Mara kwa mara alikuwa anapatana na Sunday Kayuni. One week ago nilimpigia nikamwambia, "Sunday bana, nimerejea katika timu katika cup president." Alifurahi sana sana.
Aha.
So napanga hesabu zangu nione kama naweza mleta nchini Kenya. Ukumbuke pia yeye mwenyewe ni CAF instructor. So ni top CAF instructor. So napanga hesabu zangu nione kama anaweza kuja pia na team. Aone, aangalie, akae na timu kitu wiki moja, angalie angalau aweze kusaidia ndugu yake, nani mchezaji wake Fred.
Aha.
So ndio baadhi ya zile vitu labda tunapanga in the next 1 or 2 weeks atakuwa hapa.
Wow. Mwisho Yanga wanabeba tena au vipi? Manake unaimbwa sana. Unafaa ujengewe sanamu pale Dar es Salaam mzee.
Yanga wanabeba, msimu tena wanabeba. Sasa sioni kama kuna timu nyingine pale ya kuweza kushtua Yanga. Msimbazi siku hizi kidogo wamezembea, lakini kwa Yanga kama kawa.
Na kimataifa unazungumziaje Champions League kwa upande wa Yanga, performance yao?
Yeah, performance yao pia imekuwa sawa. Simba kidogo nimeona wanalalisha lalisha kidogo, lakini Yanga nimeona performance yao pia imekuwa sawa na natarajia waingie katika hizo group stages.
Asante sana, kila la heri bwana.
Asante, shukrani.
Shukran.
Asante.
Nzuri kwa Ingwe, unaletwa tena ndani, anakataa Morrison. Kinyanjui anaipana Tyson dhidi ya kakake, pasi imepita. Kinyanjui anaimimina ndani, imefanyiwa blocking. Ya pili haijaenda mbali. Tyson! Julius Masaba Masaba! This is Ingwe brother! Hii ni Ingwe Fred Ambani, Ingwe asali na maziwa, asali na maziwa ya milele. Wanatangulia na Ingwe. Mchezo mzuri, matokeo mazuri mpaka sasa. Julius Masaba, goli lake la kwanza katika debi yake ya kwanza Mashemeji. Vita vikali amevianzisha Ingwe, vita ambavyo wanavimudu. Masaba chungiliwa bure hapa wakati anababatiza na alilishuka katika mguu wake Tyson alifanyia punching, lakini Masaba alikuwa on time. Kasi yake ilimzidi Paulo Chuoga. Goli lake la kwanza katika debi ya Mashemeji. Julius Masaba anawapa furaha wana Ingwe, anawapa raha Ingwe Yola. Chui ametoa kucha zake, kucha zinazopita katika ngozi iliyokuwa imekauka.
Pension bora yake Julius Masaba Maseven walikuwa naisubiria Wanaingwe, waliona kwa mbali kabisa, akilalama Enoch Morrison na Charles Kobla Nakono, lakini furaha riboribo anaonyanyua Wanaingwe 7 mpaka sasa ndiye ametamba ndani.
Haipoteza dabi na kweli leo haujapoteza. Kitu gani ambacho kimetiki leo hii, coach?
Nasema niliangalia vile timu iko, nikaangalia game leo nataka wazoefu. That's why nasikia nilifiliwa kina Masaba, akina Kinyash, Tai, yote ilikuwa tu juu uzoefu ya game. Na nikasema juu niko na historia sijafungwa na Gor Mahia, itabidi pia tena nitafuta wachezaji wanaweza nisaidia pia nisifungwe. Sasa unaona, na nilikuwa nimeambia mimi sijafungwa, nimedraw zote. Sasa kitu natafuta ni ushindi. Na Mungu amenisaidia ushindi, nashukuru sana.
Coach, ulifanya mabadiliko ambayo wengi wangeuliza swali kuwa ulikuwa unahisi unataka kudefend kwa sababu tumemwona akaingia Ken, ukaweza kufanya mabadiliko ambayo huenda ukasema kuwa yalikufaidi kwa njia gani, hususan kwenye kipindi cha pili, ili umeweza kuondoka na alama tatu.
Nilikuwa najua watakuja juu wote, sasa watakuja juu, lazima pia nikuwe mzuri ku defend. Sasa kuna pia at least niingize watu wanaweza nisaidia pia kwa ku defend. Sasa unaona hata nimetoa joke juu walikuwa washafungwa, ni kama kila ball wanapitia hapo, nikiingiza Manu. Manu ni stopper, lakini nilikuwa najua nini ile bidii yako nayo na ile nguvu yako nayo na kila kitu yako nayo atatusaidia ku defend hiyo shimo. Na unaona vile mengi hapo, hiyo shimo imekuja kuziba pia. Yeah.
Kocha, ushindi huu unamaanisha nini kwako? Lakini pia nikuulize swali, AFC Leopards huenda ukawa mkufunzi wa kwanza kumaliza ukame wa kutoshinda ligi kwa siku za hivi karibuni. AFC mnaendea taji?
AFC tunaenda taji, si uongo, tunaenda taji. Na ukiangalia vile wachezaji wamecheza leo, wachezaji wamecheza ni kama watu wanataka taji. So hii at least nimeshawaambia ukitaka kuchukua taji lazima ushinde mtu yote ako juu yako. Sasa hii ni ya kwanza. Sasa tunatafuta watu wako juu yetu wote, lazima tuwaweke mfukoni ndio at least tukuwe tunajua tunachukua ligi.
Your first derby game you have lost. What do you think didn't work today?
Well, the opponent were aggressive than us. They won majority of the second balls. They were determined. There was, you can see an urgency of the way they played. And this is what we told our guys. Games like that comes a lot of commitment, and we were not too committed enough to play. We didn't fight enough to win this game.
Talk about the substitution that you did today. You brought Ben Stanley, you brought so many substitutions have done, but do you feel like exactly what you told them, did it work?
No, like I said, we did it from the onset, from the beginning. You could see clearly that they were aggressive than us. They were winning the balls. They were determined, counter-pressing. We allowed, and they bullied us sometimes in a game. I don't know if the officiating would have been better, but they bullied us in a certain way. And so it was then up to us to react. We didn't. Even sometimes when there's foul, we were asking them to complain publicly for them to know, but They didn't do that. I am very disappointed in the way we played today.
What will you say about Kenyan derby? It is your first derby, but talk about the derby itself. How does it look?
Well, I've seen videos already, so I know how it is. And so, yes, we are ahead of them in terms of the table, but today they delivered. They played better than us in terms of winning the balls and everything. They were aggressive. They had a plan and they utilized and made it work. Congratulations to them.